Ni siku ya Alhamisi na kama ilivyo kawaida tupo kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii hapa kwenye runinga ya Undugu. Wiki hii tunaangazia afya ya akili. Mwezi Oktoba tarehe 10, dunia huadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na afya ya akili. Afya ya akili huathiri jinsi tunavyofikiria, tunavyozungumza na tunavyo shirikiana na watu wengine kwenye jamii. Kwa hivyo kama afya yetu ya akili haiko sawa, mazungumzo yetu, fikra zetu na pia mtazamo wetu wa maisha utaathirika. Lakini kama afya yetu ya akili iko sawa, tutakuwa kwenye nafasi bora ya kuweza kujinufaisha wenyewe, kufanya kazi zetu za kawaida bila tashwishi yoyote na pia kunufai jamii kwa ujumla. Kutusaidia kuweza kuchanganua mada hii ya afya ya akili siku ya leo, ninaye daktari ambaye sio mgeni. Tulikuwa na yeye wiki ambayo tulikuwa tunaadhimisha wiki ya kutoa hamasisho kuhusu kuzuia watu kujitoa uhai, na siku ya leo pia atajiunga nasi kuweza kuzungumza, kutusaidia kuzungumzia mada yetu siku ya leo ambayo ni afya ya akili. Lakini mtazamaji, ni kukaribisha sana kwenye kipindi hiki. Mimi ni Faith Ndeto. Nambari ya simu unaweza zungumza nasi kupitia nambari hii ya simu 0782 705 705. Tuma maoni yako na maswali na pia hata kutuelezea unatazama kipindi hiki ukiwa eneo gani la taifa la Kenya. Lakini kwanza, karibu sana, nimpishe sasa daktari aweze kujitambulisha kisha tuanze mazungumzo usiku wa leo. Karibu sana daktari.
Asante, asante sana Faith. Kwa majina naitwa Regina Muia na ninafanya kazi katika hospitali yetu kubwa inaitwa Machakos Level 5, kitengo ama department ya mental health, na pia nikiwa mimi ni mhudumu wa hiyo department ya mambo ya kiakili, matibabu yale yanakuwa ni ya shida ya kiakili. Pia mimi ni mimi nasimamia hayo matibabu ama ile tunasema mental health services katika kaunti yote ya Machakos. So karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja. Asante.
Nimeanza kwa kusema kwamba afya yetu ya akili inaathiri maisha yetu kwa ujumla. Inaathiri jinsi tunavyofikiria, tunavyofanya maamuzi, hisia zetu pia zinaathiriwa na afya yetu ya akili. Hebu tuelezee, tukisema afya ya akili tunamaanisha nini?
E, ni kweli. Sawa. Sasa tukiongelea mambo ya afya ya akili, hii ni ile kumaanisha binadamu ama mtu ameumbwa na akili ikiwa sawa, lakini katika mambo yale anaendelea nayo maisha yake ya kila siku yanaweza yakafanya akili yake ikawa sasa haiko katika ile hali ya ukweli ama ile hali aliumbiwa wakati anazaliwa. Hii ni kumaanisha katika mambo yake ya kila siku hayafanyi vile yanavyofaa. Na kama tunasema mtu anaamka masaa ya asubuhi saa 12 kila siku, akishaingia katika huu ama hii shida ya afya ya akili ambao haiko sawa, utaweza pata sasa anashindwa kuamka, sasa analala masaa mengi, unaweza shtukia sorry, unaweza shtukia katika mambo yake ya kila siku ama ile inaitwa daily functionality yake haiendi vile inavyotakiwa. So hiyo ni inamaanisha sasa huyu ama huyu mtu akili yake haiko sasa katika ile hali tunasema iko sawa. So afya yake ya kiakili imeshaathirika. Yes.
Kwa hivyo afya ya akili ni ule uzima wa akili yako ambayo inaarifu jinsi unafanya mambo yako ya kawaida.
Hiyo ni kweli. Ni vile unajipanga kutoka asubuhi mpaka ifike jioni masaa yako ya kulala. Na pia vile una maongezi yako ama matamshi yako ya maneno na pia ile interaction ama vile unashinda na watu. Hiyo inaonyesha ukiendelea na mwelekeo mzuri wa kushinda na watu, kurelate ama ile kuinteract na watu inakuwa iko sawa. Sasa hiyo tunasema uko na afya yako ya kiakili haiko Mbaya, iko sawa.
sawa.
Lakini itagunduliwa kwamba afya yako ya akili haiko sawa ama iko na kashida wakati sasa unaanza kuonekana vile unashinda na watu, vile unafanya kazi zako za kila siku, vile unaongea, Vile unasikia, sio kwa masikio, lakini vile Hisia hiyo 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 sasa.
Hisia.
Hisia zako unapata zimechange. Zikisha kuwa sasa zinaathirika, utajipata hata kukaa na watu, kuona vile watu wanakuona, ama unaweza fikiria watu wanakuona wewe sio hauko sawa, ama watu wanakusema sema, ni kama unakaa tu unashuku watu kwamba wanakusema, ni kama watu wanakuchukia, ni kama hawaendi vile unaenda. Sasa unaanza kusikia hisia zako zinaanza kugeuka na kuwa sasa zinasumbua na zinakusumbua we mwenyewe na wale watu unaoishi nao, ndio sasa watagundua kwamba kuna shida.
Kwa hivyo afya ya akili sio tu hisia, bali pia ni saikolojia yetu na pia mtazamo na mtangamano wetu na watu wengine. Inahusisha hayo mambo yote.
Inahusisha hiyo ile inaitwa vile watu wanavokaa katika tuseme nyumbani, katika kijiji ama ile inaitwa community. Hizo zote vile watu wanatangamana hivyo ndio inaonyesha kwamba huyu mtu ako sawa akili yake, ama huyu mtu ameanza kuonyesha dalili ambao asiko sawa.
Na tunajua kwamba kuna vile mtu kawaida yupo, labda anazungumza, kuna wengine hawazungumzi sana, lakini kwa kawaida watu hupenda kukaa pamoja. Kwa hivyo kama mtu ameanza kujitenga sana, pale kuna shida.
Hiyo ni kweli. Vile Mungu aliumba binadamu, binadamu, nikisema binadamu namaanisha mwanamke, mwanamume, aliwaumba na njia ya waishi pamoja. Wasiweze kukaa wakiwa wametangamana hivi, mtu ako kivyake, ati huko huko unaendelea na mambo yako, mwingine anaendelea na mambo yake. Hapana. Mungu aliumba binadamu aweze kuishi na mwenzake na binadamu mwingine, wakionana na kujipanga ama kujiweka katika ile inaitwa kitengo cha kuwa binadamu. Utajua kwamba huyu binadamu ama huyu ndugu ama huyu baba ameanza kuwa na shida, ukianza kugundua kwamba haendi vile Mungu alitupangia, vile Mungu ameumba binadamu awe ni wa kuinteract, ni wa kukaa na mwenzake, ni wa kuongea na mwenzake, ni wa kuulizana maswali. Huyu mtu ambao akili yake imeanza kuathirika ataanza kukaa ni kama anaishi kivyake, anaishi njia ambao haendi na vile watu wanavyoenda. Ya watu wakisema twende kwa mkutano, unashtukia huyu ni kama anataka kukaa peke yake. Twende tuone mtu maybe Ana sherehe ama amefiwa, unapata huyu aonyeshi dalili za kutaka kuenda na watu.
Ana msiba.
So hiyo inamaanisha ako katika sasa ameanza kuwa katika dunia yake kwa kile kinachoendelea katika akili yake.
Tutafikia hapo utupe hizo dalili, lakini kabla ya hapo tuelezee nini inaweza kuweka afya ya akili ya mtu yeyote kwenye hatari.
For example, ama nikipeana ile inaweza athiri sana akili ya mtu wakati imekuwa iko sawa, mtu amekuwa miaka yote anasoma, anafanya kazi, akili yake iko sawa. Kinachoweka mtu katika hatari ya kuingia katika hiyo side ama hiyo pande ya ugonjwa, one, ama nikielezea zile zinachangia sana sana, kimoja ni ile familia. Katika familia kumesha kuwa na history ama kumeonyesha kumekuwa na mandugu ama ambao walishikwa na ugonjwa. Hiyo tunasema sasa hiyo inachangia sana kwa sababu iko katika familia ambao kwa kimombo tunaita genetic factor. Kuna nyingine ambao inachangia na mostly tunaweza sema ni marital problems kwa wale ambao wameoana, marital conflicts hizo ambao watu hawaelewani katika ndoa. Hiyo ni nyingine pia inachangia kwa sababu watu wanakaa kwenye nyumba wakiwa wawili ama wako na watoto wao, then unapata kutoelewana kukishaingia, either kuna kunyamaziana, kuna ile sasa watu wako na raha kwa ule mwingine, And then hiyo tunaita ni emotional problem in the family, na hiyo inachangia sana. Watu wakikaa pamoja kutoka asubuhi mpaka usiku, kesho hivyo wiki inaisha, watu wamenyamaziana kwa sababu wako na marital problem. Hiyo inachangia sana na inaathiri sana sana, kwa sababu itaathiri mume na mke, na kama kuna watoto pia itaathiri watoto. Ningependa mtazamaji ajue kwamba vile tunavyoishi nyumbani sisi watu binadamu, mume na mke, ama sisi wazazi wa watoto wetu, watoto wanatuangalia sana na wanajuaga wakati tumeanza kukosana.
Mambo siyo sawa.
Wanajuaga sana because unapata mtoto anajua baba akitoka kwenye kazi akija nyumbani kuna ile style anafika nayo, aidha anamuinua, anaingia kwenye nyumba, anaona akisalimia mama yake, anaona mama akichukua koti. Kipindi ata notice aone kwamba kuna kunyamaziana ama hakuna ile raha, huyu mtoto amegundua na huwa wako werevu sana. Utaona akiangalia facial ama ile face ya mama and then atageuka angalie face ya baba, na hapo ata conclude, atajua, ataelewa kwamba kuna shida. Na wale watoto werevu utaona akiuliza mama, "Mbona mama hujasalimia daddy leo?" Kwa sababu ameona kuna shida. Hiyo ni moja inaleta shida katika mama, baba na watoto. Kuna nyingine ambayo inachangia sana sana, ambao ningependa mtazamaji pia aweze kuielewa. Ile mnalea watoto kama wazazi na mumekuwa katika vita, mama na baba wanapigana, wanatetanisha watoto mbele watoto wakiona. Hiyo ile watoto wakikua inakuja kujionyesha kwamba huyu mtoto aliishi ama alikulia katika familia ambao hakukuwa na upendo.
Kidogo niulize hapo kwa watoto, umesema itajionyesha baadaye. Itajionyesha vipi? Labda mtoto atakuwa amejitenga sana ama mwenyewe atakuwa pia anapigana shuleni.
Huyu mtoto atapata kitu kinaitwa adverse childhood experiences. Ile hali alijipata katika hiyo hali wakati anakuwa kwa kuona wazazi wakipigana, ameanza kupata hiyo tunaita adverse childhood experience, ambao it's a negative attitude towards life. Ataweza kuwa anaona sasa mimi sasa nikiolewa nitakuja kuanza kupigwa hivi, ama kama ni boy child anaanza kuona mimi sasa sitaoa, nikija kuoa sasa itakuwa ni kupigana na mke wangu. Sasa unapata ameanza kupata ile inaitwa child stress na ina develop katika mtoto akikua katika hiyo hali ya kuona wazazi wakipigana, wakifight hapo, anaona hakuna upendo. Saa zingine anaweza shtukia wanafukuzwa wote, mtoto na mama yake waende. Hiyo inajijenga katika akili ya mtoto kwamba life ama maisha ya binadamu hayako friendly kwake. Na sasa atakuwa akiwa na mafikira na hasira na pia woga. Na mara nyingi inaweza pia ikamweka katika, nimesema katika child stress, na pia inaweza kampea depression. Na hii tunaanza kuiona watoto wakifika hapa miaka 10 na 14, ile adolescent wakati inaendelea.
Wakati kuna mabadiliko kwenye mwili inaanza kujitokeza.
Ya mabadiliko yanaanza kumchanganya, na wakipindi anamchanganya yale mashida alipata kuona wazazi wake, sasa nao pia yanajiongezea. Yaani unapata sasa huyu mtoto hata akilala ni kama anashikwa na ndoto ambao haziko sawa. Anaona tu watu wakipigana, anaona, anasikia sauti za aidha mama yake akilia. So hiyo inaongezea ile child stress, inamuexpose kwa kupata depression ama ile ugonjwa ya kunyamaza. Na Ile inaenda polepole mpaka unapata ananyamaza na hajifanyii chochote.
msongo wa mawazo pia na huzuni.
Hiyo ndio tunaita depression.
Kwa sababu alianza kuona vitu ambavyo vina mshtuko sana akiwa mchanga. Kwa hivyo akiendelea kukua ni kama akili inaacha kumfanya aache kuwa na furaha.
Ana ile freedom, ile inaitwa child freedom, amekosa, ana raha. Sasa akiwa ana freedom kwa sababu ya environment, na pia ana ile raha kwa sababu anaona nyumbani hakukaliki. Sasa huyu mtoto ikifika hiyo miaka tumesema 14, 15, anaanza ku experience ile kitu alikuwa anaona akiwa mdogo katika ndoto zake, ama anaanza akiinteract na watoto wengine, anaona ni kama wana raha sana na yeye hana hiyo raha. Anaanza sasa kujiisolate. Sasa hiyo ni dalili ambao sasa unajua huyu mtoto ako na shida, na hiyo shida imeanzia maybe nyumbani.
Hizo umetupa vitu ambavyo vinachangia, na moja ni hiyo vita kwenye nyumbani, vita kwenye wanandoa, na pia zile jini za familia. Kuna zingine ambazo zinachangia kuathiri afya ya akili?
Ni kweli kuna zingine, zingine kama vile mtu akiingia katika kutumia pombe. Pombe inachangia sana. Pombe na zile zingine zinaitwa madawa ya kulevya yanaathiri sana akili ama afya ya kiakili. Sasa watu wanakunywa na mostly tuseme wale watoto ambao wadogo wa shule, akijiingiza katika ile ulevi, kunywa pombe, na katika hali ya akili yake ndio inaendelea na kukua. Kipindi hii akili inakuwa, alafu sasa iongezewe kitu kinaitwa pombe, ama iongezewe sasa hata bangi, hata hizo zote ambao zinaongezewa, kwa kweli zina target kwenda katika akili ya binadamu. Zikienda katika akili changa, zinaenda zinaathiri kabisa kabisa. Kwa ile njia ya kufanya hizo kama brain, sijui Kiswahili zinaitwaje, lakini brain cells, unapata ni kama sasa zinaanza kuongezewa hiyo na inaturn kuwa ni kama sumu kwa ile inaitwa akili changa, ile ambao young brain. Sasa unapata later akianza hiyo miaka 14, 15, 18, unashtukia anaanza kuonyesha dalili za kuwa mgonjwa, za kuwa yani akili yake haiko sawa. Ya nyingine unapata ni ile inaitwa rejection. Rejection inaleta shida sana pia, either katika family ama hata katika community. How will it happen? Katika familia utapata maybe watoto wanaishi na mama mwingine ambao sio yule amewazaa, Mama wa kambo.
Mama wa kambo.
Wakiishi na huyu mama wa kambo, upate maybe hajaingiana na wao vizuri na hajawapenda na anaongeza maybe kuwafanyia mateso ama dhulma. Hiyo inachangia sana katika mtu apate ile child stress, na later akiwa mkubwa, mtu mzima, unashtukia pia ameanza kuonyesha dalili za kuwa mgonjwa. Hiyo ni family, ile inaitwa family rejection, hata amekataliwa katika familia na huyu mama ama hata na mandugu kwa sababu ya tabia zake. Pia nyingine inaweza shtukia uko rejected ukiwa na katika community kwa sababu ya maybe behavior. Nikisema maybe mtu amefanya kitendo katika kwa community na watu wamesema huyu hatumtaki, atolewe hapa. Nikisema ile unapata mtu anaoa akiachilia mke anaenda, ama wale wanaenda kufanya inaitwaje, ngono na watoto wadogo. And then unashtukia ameambiwa atoke katika hiyo community. Akishaambiwa atoke, kwake ni ile inaitwa stress ama level ya kupata stress iko juu sana.
Sababu amekataliwa na watu ambao ni wake wamwambia hatukutaki tena.
Ameshakataliwa. Yeah. Hiyo inachangia kabisa, amekataliwa na ameambiwa toka katika hii community na hatukutaki hapa. Hiyo inachangia sana. Ya, kuna zingine pia unapata watu wanakosa kujielewa na tuseme vile maisha yametokea. Nowadays, like vile nafanya hospitali, unashtukia watu wanakuja, mtu anasema sasa tumeandikiwa dawa na tumeambiwa twende tununue na hatuna hata chakula ya kutosha ndio tuweze kula tunywe hizi dawa. Sasa tunaweza sema hii ni maisha vile yamekuwa, maisha ya siku hizi, ya Ugumu wa maisha umechangia tena sana sana nowadays katika mashida ya kuwa na mashida ya akili.
Ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha.
Na mostly unapata imekuwa uzito, imeongeza uzito katika Wazazi, kwa sababu wazazi wana maisha ya kununua chakula nyumbani imeenda juu. Kuna kusimamia gharama za matibabu, pia hiyo imekuwa gharama iko juu. Kuna kusimamia gharama za fees, pia hiyo imekuwa ni shida sana. Fees, like sijui kama umeshagundua, mostly ukiangalia barabarani unaona watoto wa shule wanaenda nyumbani karibu kila wiki.
Kila siku.
Hii imechangia sana sana kabisa. Mzazi anafika, mtoto anafika kwa mzazi, mzazi anamwambia sasa wewe utakaa. Sasa huyu mtoto kuambiwa utakaa nyumbani, mi sina pesa, kwake imeanza kumwathiri tayari. Imeanza kuathiri mzazi kwa sababu ajui sasa ana kazi na labda ameambiwa subiri tutakuita wiki ijayo urudi kazi, lakini hajaitwa. Sasa yeye anasubiri, anaambia mtoto utakaa. Sasa ona hapo, mzazi ako hapo, ana kazi na hana njia ya kupata hiyo pesa arudishe mtoto shule. Haya, mtoto naye ametumwa na amekaa, ameambiwa utakaa mpaka nipate pesa. Anakaa akiwa ajui mpaka lini. Akiwa nyumbani ana mawazo kwa sasa watoto wako shule, mi niko hapa nitapata anaanza kujichukia na anaona sasa maisha yangu mimi hayafai.
Yameanza kufika kikomo.
Ehe. Na ile watoto wanasemaga niko na dream ya kuwa maybe daktari ama kuwa engineer ama kuwa kile mtoto anataka. Anaanza kuona akikosa masomo kwa muda, kwa siku kadhaa, hizo ndoto zake nzuri zimeanza kudidimia.
Hizo ndoto zimekufa.
Sasa hiyo ina affect ama inachangia sana katika kuleta haya magonjwa ya kiakili katika watoto, wazazi na karibu kila mtu. Sasa hiyo moja wanafikiri unaielewa, hata mtazamaji anaweza ona kwamba ugumu wa maisha umeshaleta shida. Nyingine ambao ningependa waajiri wajue. Waajiri ni wale wanapea watu kazi.
Employers kwa lugha ya Kimombo.
Employer. Kwa kweli mtu anatakiwa afanye kazi katika environment ambao iko friendly. Environment ambao anafurahia. Kila siku akiamka, ajipange aende kazi, anaenda mahali ambao ni pazuri, anafanya kazi akiwa free. Lakini the moment utashtukia ako na boss ambao hawaelewani, unapata hiyo inachangia sana sana. Na kazi nyingi wale watu wako kazini, kama uko na bosi ambao maybe hamuelewani, kwa kweli hiyo ni hali ambao sio nzuri. Inakupea mawazo kila siku, ukilala, ukiamka, unapoteza ile hamu ya kutaka kwenda kazi.
Kwanza tuanze hapo, maisha ni magumu, hauwezi kuacha kazi.
Ehe.
Unahitaji ile kazi ili upate pesa za kulisha familia, kupeleka watoto shuleni.
Mm.
Kisha hapa mwajiri wako ndio hamuelewani.
Mm. Mm. Eh.
Kufika kazini ni kelele hadi jioni. Kwa hivyo pia inakuweka kwenye uoga, nikipoteza kazi hii, sina mshahara wangu ni kidogo, sina akiba ambayo nimejiwekea, naweza kuishi bila kazi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri pia tuweze kuelewa haya mambo yote yanaathiri kila mtu.
Ehe. Mm. Hiyo ningependa mabosses waelewe kwamba wakati anafinyilia mdogo wake ama junior wake, anamuumiza na anamuweka katika hali mbaya kwamba atapata stress na hiyo stress itachangia katika magonjwa sasa yale ya kiakili. Nyingine ni ile high expectations, eh? Sijui hiyo tutazihitaji hiyo kutamani sana life ya juu sana.
Ambayo huwezi hata kufikia ama hata kipato chako hakiwezi hata kununua ama kumudu.
Mm. Yeah. Mm. Na hiyo inakuwa both kwa wanaume na kwa wanawake. Mwanaume anaweza kuwa maisha yake ya kuvaa ama ya kula yako juu. Akiingia katika supermarket anataka anunue the most zile expensive things, lakini hiyo pesa hana. Naye mama ana expect either wafanyiwe shopping ambao ni ya 10,000 na anajua ama ajui kama mume wake hawezi akaweza kununua ama kufanya shopping ya 10,000 na mzee wake akifika nyumbani kama hajaleta hiyo shopping, unashtukia hapo sasa kuna kutoelewana. Unaona pia inaenda tu na maisha pia. Ningependa watu waelewane na watu waongeleshane. Kama ni budget, watu wafanye budget ndio wazuie ile maisha ya kupeana ile mashida ya kufikiria. Aha,
Ama kutaka kuishi kama jirani, na labda jirani ana kazi Nzuri ambayo inalipa pesa zaidi ya kwako.
mm, Hiyo inachangia sana. Hiyo ni kama tuseme ni kama inaitwa kulinganisha kwa Kiswahili sanifu. Najilinganisha na neighbour wangu anaendesha gari gani, nalinganisha na mama mwenzangu anavaa nguo ya 6000, mi nimevaa maybe ya 1000 ama nimevaa mtumba. Nafikiri sasa mtazamaji, hiyo tungesema tufikisha hapo, tuache mambo ya kushindana. Tuseme sasa maisha yamechange na sasa mpaka tuzoee kuishi maisha simple ambao sasa hatushindani.
Tunaweza kumudu. Kila mtu agharimikie kwake na utosheke na kile ambacho umepata.
Hii kile umepata useme nimetosheka. Kingine ambao kinachangia ni ile watu tuseme mtu kwa ina denial. Denial ni kama ile kukataa kwamba kuna kitu kimechange in your life.
Kwa mfano ulikuwa uko sawa ukapata ajali ama ukaambiwa una ugonjwa wa saratani ama labda ukampoteza mpendwa wako.
Hiyo inachangia sana katika mtu kupata mashida katika akili yake kwa sababu kama Kiingereza tunaita ile lack of acceptance. Mtu amepoteza mtu, kwanza kupoteza mtu inachangia sana. Umepoteza na umeshindwa kupona ama kukubali, ndio sasa mtu aendelee.
Kukubali.
Hiyo inachangia. Aya, sasa tukiongeza unashindwa kukubali, for example mtu amepimwa hospitali amepatikana na new disease. Mostly tuseme amepatikana na kansa ama amepatikana na sukari inaenda juu, imekuwa nyingi katika mwili na ameambiwa, and then unapata anasema, "Ah, mi mwili wangu hauna shida, mimi sasa nitaendelea, nitarudi tu siku ile nimeambiwa nirudi clinic, lakini sitakunywa dawa." Hapo hajakubali kwamba amepatikana na shida either ya ugonjwa wa kansa ama ugonjwa wa kisukari ama ugonjwa wa kupandisha presha. Sasa au asipokunywa dawa, ugonjwa bado unaendelea na kumwathiri, unaendelea na kuharibu sehemu nyingi katika mwili. Now, siku ile atarudi hospitali, ataenda tu apatikane bado zinazidi kupanda na hazijakuwa controlled kwa sababu labda hajakubali. Mtu wa namna hiyo utapata ugonjwa unamlemea sana, na ukimlemea atajistukia kwamba oh, nao mimi sasa kama ninakufa. Hiyo yameanza kuingia katika level ya stress. Na hiyo stress sasa ndio tunaiita sasa ugonjwa wa kiakili umeshaanza. Hizo ni dalili sasa.
Kidogo tu nikatize, nataka tuchukue pumziko fupi, lakini tumeanza kuona afya ya akili ama magonjwa ya afya ya akili yanaweza kuathiri kila mtu. Zile ambazo tumetaja ambazo zinaweza kuchangia zinaweza tokea kwa kila mtu, sio tu ati ni watu fulani ambao wanaweza kuwa na magonjwa ya afya ya akili. Sisi wote tunahisi kwamba gharama ya maisha imeenda juu, kwa hivyo ugumu wa maisha tunauhisi. Sisi wote tuko kwenye hatari ya kupata ajali au hata magonjwa sugu. Kwa hivyo hakuna mtu anayesema hilo nitaepuka. Tunaweza kupoteza wapendwa, mtu anaweza kupoteza kazi, unaweza kuwa na mwajiri ambaye kidogo hamuelewani. Kwa hivyo afya ya akili si ya watu tu, si ya wanawake peke yake ama kina mama, ni jambo ambalo linaweza kuathiri kila mtu kwenye jamii. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuelewa hizi na dalili ambazo baada ya pumziko hili tutarejea tuweze kuangazia dalili za magonjwa ya afya ya akili. Vile tulianza kwa kutambulisha kwamba ukiona labda vile mtu alikuwa anaishi sio vile, alikuwa labda anapenda kucheka, kutangamana na watu, ameacha kufanya hivyo, hapo unaanza kuchunguza, kunaweza kuwa na shida. Tukirejea baada ya pumziko hili fupi, daktari atatuelezea dalili ambazo zinafaa kukuonyesha kwamba hapa kuna tatizo na msaada ambao unatolewa. Magonjwa mengi ya akili yanaweza kutibiwa. Kwa hivyo si eti unamjua mtu ama wewe binafsi unapitia hali hizi udhani kwamba maisha yamefika kikomo. La, kuna tumaini kwa wagonjwa wa afya ya akili. Usiende mbali mtazamaji.